Adui zako wameungana na kupiga vita, wanatamani wakuangushe, wanatamani wakutoe kwenye eneo fulani, wanatamani aibu yako ndio furaha yao. Na neno la matumaini, ukiwa kwenye mikono ya Yesu uko salama. Kuna nyakati unaweza kupitia, wale wanaokuchukia wakaungana, wakaweka makundi, wakaweka vilinge na vikao ili wakuangushe tu au wakutoe kwenye eneo fulani. Mungu akiwa upande wako, haijalishi wameungana kiasi gani, Mungu atawaondoa na kuangusha kabisa. Ni maombi yangu mbele za Mungu siku ya leo, Mungu akaangushe kila network ya maadui zako, kila network ambayo wanaitegemea, network ambao wanaitumia, wasaidizi ambao wanawaita kipindi ambapo wakiwa wanapigwa, Mungu akawasambaratishe wote. Tunavunja na kuondoa roho za masaidizano. Kuna wakati unaweza kaingia kwenye maombi ya kupiga na kuharibu, ukakuta mtu fulani unayemuombea anaanza kuita, ni kama anawaita watu wamsaidie, ni kama amenasa anawaita wakubwa. Maombi haya na mwongozo huu utaenda kuondoa roho za masaidizano, na Mungu ataenda kukusaidia. Kila anayeita wengine ili waweze kukupiga, ili waweze kukuondolea nguvu, Mungu ataenda kushughulika nao, Mungu ataenda kupigana nao, na utaenda kuona mkono wa Mungu ukikuvusha kwenye nyakati ambazo kutegemea. Mara nyingi maadui katika ulimwengu wa roho wanatumia tekniki hii, wanakuchosha, wanakutengenezea mazingira ya kukupa hofu, kukupa uoga ili uogope, na ukiogopa ukakata tamaa, wanapata nafasi ya kuvamia zaidi. Na kuombea Mungu akuinue. Mfanye Mungu kuwa dawa yako. Fungua pamoja nami katika Biblia yako kitabu cha Ayubu ile sura ya 5. Na Mungu akupa neema, soma hiyo sura yote. Kuna mambo muhimu yanaweza kuchipusha imani yako na kukufanya uwe hodari zaidi katika imani. Kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 8. Lakini mimi nimemtafuta Mungu, nimemweka Mungu dawa yangu. Mweke Mungu kuwa dawa yako. Mweke Mungu kuwa dawa yako. Yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu. Mungu wetu anafanya mambo ya ajabu yasiyo na hesabu. Haijalishi maadui ambao wako wanatupiga vita, wanatuinukia na kuungana, wanaungana kutuuzuru, wanaungana kuturudisha nyuma. Mungu atakuwa dawa yetu, atakuwa msaada wetu, na tutaenda kushinda hiyo vita. Awainuaye juu hao walio chini, na hao waombolezao hutukuzwa na kutunzwa wawe salama. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza mashauri yao. Ni maombi yangu mbele za Mungu, kila mikono ya maadui isifanyikiwe kuyatimiza mashauri yao. Yeye Mungu ataenda kutusaidia. Yeye ataenda kuwaondoa na kuwasambaratisha na kuangusha kila mawazo yao katika jina la Yesu. Yeye unasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, wao hupatwa na giza wakati wa mchana. Anasema hapana mchana vile vile kama usiku, lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa muhitaji na mkono wake aliye hodari. Mungu akakuokoe na mkono wa maadui zako ambao wanajifanya wako hodari kwako. Mungu akakupiganie. Mungu akapigania hiyo vita katika jina la Yesu. Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa muhitaji na mkono wake aliye hodari. Mungu akakuokoe katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Ayubu tena hiyo sura ya 5 mstari wa 21, utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakayokuja. Usiogope. Anasema wewe utacheka maangamizo na njaa. Wewe utayacheka. Wewe utayacheka kile ambacho ulikuwa unakufanyia. Mungu atakupa kicheko, wala utaogopa wanyama wakali wa nchi. Mungu akakufanya ukawe mshindi. Anasema kwani utakuwa na mapatano na mawe ya bara, nao wanyama bara watakuwa amani kwako. Mungu akakufanyie amani katika jina la Yesu. Chukua hatua ya imani sasa, tuingie kwenye maombi pamoja, maombi makali na makubwa ya kwenda kuondoa kila roho za masaidizano kwa maadui zetu. Maroho ya masaidizano, maroho ya watu ambao wanategemea kuitana wao kwa wao ili waweze kuturudisha nyuma. Tuenda kusambaratisha kwa jina la Yesu. Kama tulivyosikia neno la Mungu kwamba tumefichwa, tuko salama, ubaya hautatupata. Nasi tunaenda kukata kila network, tunaenda kuharibu kila connection, chochote kile ambacho kilikuwa kinakupiga vita, kinakurudisha nyuma, tunakata mtandao wao wote. Huo mtandao wote tunauharibu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema hii ya maombi, asante kwa neema hii ya uhai. Hata wakati huu Bwana.
Bwana, tunakuja mbele zako, tunaomba Bwana huruma yako, tunaomba Bwana mkono wako. Umeahidi kwenye neno lako na umesema Bwana, si mwanadamu hata useme uongo. Oh Mungu, tunaamini kwamba wewe ni kweli, hauwezi jutia kwa chochote ulichokisema. Nasi tunalipokea neno hili kwa shukrani, kama vile ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 5. Tumeanzia Bwana mstari wa 8 hata tumefika mstari huu. Tumeona vile Mungu anavyotutia nguvu dhidi ya maadui zetu wanaoungana, dhidi ya maadui zetu wanaoungana wao kwa wao ili waweze kutupiga vita, na wengine wanaotuchukia hata kama kwao walikuwa na vita wanaamua kupatana ili kutupiga vita, lakini Mungu umeahidi utakuwa upande wetu ukitutetea. Nami naomba na mtu huyu ambaye Bwana anategemea msaada wake ni wewe, anategemea wokovu wake ni wewe. Naomba Mungu mlinde awe salama, naomba Mungu mtetee awe salama. Nami naenda kuangusha kila network ya maadui wale wanaoitana, tunavunja na kukata connection. Kamea katika jina la Yesu, haribu network zao, kemea kwa jina la Yesu, vunja connection zao, vunja network zao. Tunaharibu kila network zao, kila madishi yao ya kukamata channel, kila network zao za kipepo, iwe ni mikono ya watu, iwe ni nguvu za watoto wachanga, tunavunja na kuharibu, teketeza, sabaratisha kila muunganiko wao, kila network yao. Tunavunja roho za masaidizano wanakoitana huko kwenye vilinge, huko kwenye mikuyu, huko kwenye uongozi wao, tunasambaratisha, tunawafarakanisha wao kwa wao, wafarakane kwa jina la Yesu. Natuma mafarakano kwenye kambi za maadui, natuma roho ya mafarakano kwenye kambi za maadui. Yeyote anayetaka kukutoa mahali fulani, anayetaka kukurudisha mahali fulani, anayetaka kukuondolea nafasi yako, oh Baba, katika jina la Yesu natuma roho ya mafarakano, wakagombane wao kwa wao, wakapigane wao kwa wao, na wapiga upofu katika jina la Yesu. Na piga upofu, natuma roho ya upofu, wakajikuta waoni chochote, wakajikuta wanagombana wao kwa wao katika jina la Yesu. Kila kalenda walioiandaa nami naifutilia mbali hiyo kalenda, wakagombane hiyo kalenda, wakapigane, wakapishane wao kwa wao katika jina la Yesu. Roho za masaidizano za kipepo naziondoa, naondoa pepo la masaidizano, naondoa kwa jina la Yesu hiyo network, huyo mkuu wao wanaomtegemea, huyo mkuu wenu mnayemtegemea, nampiga kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, nasambaratisha, nasambaratisha. Achia maisha mtu huyu, hamtampata, maana analindwa kwa nguvu za Mungu, na neno la Mungu limeahidi kwamba atakuwa salama. Nami natangaza usalama wako na kutangazia uko salama, na kutangazia uko salama. Jeshi la malaika wa Bwana liko pamoja nawe, na fyatua na kuharibu kila kazi ya shetani, iharibiwe kwa jina la Yesu, iteketezwe kwa jina la Yesu. Ninakuombea nuru ya Mungu ikakuangazie, nuru ya Mungu ikakutunze kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Adui asikupate, adui asiguse chochote kwako katika jina la Yesu. Mikono yako naileta mbele za Bwana, kila unaolifanya nalikabidhi mbele za Bwana. Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akuvushe, maana ameahidi Bwana ya kwamba atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Nami natangaza kila mpango wa adui, kila mpango wa watesi wako pale kwenye kazi yako, pale kwenye ofisi yako, pale kwenye ndoa yako, pale kwenye kazi yako, pale kwenye nyumba yako, kwa jina la Yesu, maadui zote, maadui wote wa kupanda na wa kushuka wapigwe kwa jina la Yesu. Kila anayekuwazia mabaya, hayo mabaya yake yamrudie mwenyewe katika jina la Yesu. Na kuombea neema, na kuombea neema. Pokea neema, pokea neema, pokea neema ya kuvuka kwenye nyakati hizo. Pokea neema ya kustahimili, pokea neema ya kukubalika katika jina la Yesu. Natamka kibali cha Bwana kiwe juu yako. Mungu akupe kushinda zaidi ya kushinda, maana unaye anayekutia nguvu, unaye anayekupigania, unaye anayekupenda, unaye anayekuwazia mema. Ninakuombea neema ya Bwana ikakupe utukufu, ikakupe nuru, ikakupe amani, ikakupe wepesi kwenye kila jambo katika jina la Yesu. Bwana akakutunze, ukawe na nguvu za Mungu, ukalindwe, adui asikupate. Network zao tumekata, tumekata madishi yao, tumekata network zao, antena zao, wifi zao katika jina la Yesu. Kila network zao nimezikatakata, nyayo zao nimekatakata, kila nyaya ambazo zilikuwa zinatumika kuleta taarifa na kutoa taarifa katika jina la Yesu. Na kuombea ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Mungu akutunze na Mungu akuweke uwe salama katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa mchungaji na mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya ni dawa, kama tulivyoona katika neno la Mungu ya kwamba Mungu ni dawa yetu, na sasa anakuponya kwa maombi. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Usiogope, usiogope hao ambao wanautafuta mwili wako, wanaotafuta nafasi yako. Unaye aliye hodari, aliye shujaa, aliye kiongozi na mwokozi, aliye mtetezi, mfalme wa vita, Yeye atakupigania nawe utamshukuru Mungu. Pokea kicheko na furaha katika jina la Yesu. Hii ilikuwa ni ibada kamili hapo ulipo. Hapo hapo ulipo, hii ilikuwa ni ibada kamili. Unaweza kusema, mtumishi wa Mungu, nasikia msukumo na amani ndani ya moyo wangu, nahitaji kujiconnect na maombi haya ya ufungulivu kwa sadaka yangu. Hii sadaka ikasindikize maombi yangu. Sadaka haina kiwango, sadaka inatakiwa itoke moyoni. Mwambie Mungu, nakutolea sadaka hii, nimeona ukinifungua, ukinifunulia siri za ajabu. Nahitaji sadaka hii ikasindikize maombi yangu, na Mungu atakubariki. Namba kwa ajili ya sadaka yako au msaada zaidi wa kiroho ni 07 kwa uliye Tanzania, 07 43 91 32 91, 07 43 91 32 91. Kwa ambaye uko nchi nyingine unaanza na 255 7 43 91 32 91. Namba hiyo ni ya Vodacom M-Pesa. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. YouTube andika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Usiache kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa zaidi. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.